Mimi binafsi lakini pia na viongozi wengine tunafahamu mchango wenu walimu. Hata kwa sisi kufikia hapa ni mchango wa mwalimu ambao naamini kila mtu akifika mahali anakumbuka safari yake ilivyoanzia, na ndio maana tukitengeneza wasifu wa mtu huwa tunaanza alianzia wapi shule. Kwa hiyo maana yake atakumbuka mwalimu aliyemfikisha hapo alipofika na safari yote. Kwa hiyo walimu mnafanya kazi nzuri. Inawezekana kabisa msipate fursa ya kutusikia kila wakati tukizungumza kuhusu mchango wa walimu, lakini mfahamu tu kwamba walimu mna mchango mkubwa, na ndio maana hakuna mwalimu anayetaka aitwe tu jina ama kama ana cheo kingine huko aitwe hivyo. Ukiacha sisi, hata mimi ni mwalimu jamani. Ni mwalimu, nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hata mimi ni mwalimu. Sema labda ni mwalimu ambaye sijasomea ualimu. Kwa hiyo lakini nilikuwa mwalimu. Kwa hiyo tunatambua mchango wenu mkubwa katika jamii, lakini watoto wetu tunapowazaa wakishafika tu ule umri wameacha kunyonya hivi, tunakabidhi walimu. Basi sisi tunaendelea huko na pilika, tunajua wako salama na walimu. Kwa hiyo muda mrefu sana watoto wanalelewa na walimu kuliko wazazi wao. Na sisi tunatambua mchango wenu mkubwa katika kulea taifa, lakini pia kulea viongozi kama hivi. Walimu ni watu ambao mkifanya vibaya taifa lote litavurugikiwa, na haijawahi kutokea walimu wakafanya vibaya. Uzuri wake ni kwamba walimu wanafanya kazi nzuri, na ndio maana sisi tupo. Na raha ya mwalimu ni kuona mtoto au mwanafunzi wake amefanikiwa. Haangalii yeye, ninachowapendea walimu sio binafsi, haangalii yeye mwenyewe hali yake ikoje, yeye anafurahi kwa yule mwanafunzi aliyemfundisha akiwa vizuri. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri. Inawezekana kuna maeneo ambayo pengine na nyinyi mnaona kwamba sisi kama viongozi hatujafanya vizuri hapa na pale, lakini kwa ujumla wake tunatambua mchango wenu. Na kwa zile changamoto ambazo huwa tukikutana tunazizungumza, tutaendelea kuzifanyia kazi kadri tunavyoweza, lakini tunatamani walimu wawe ni kundi ambalo linaheshimika, lakini hata lenyewe lijue kwamba ni kundi linaloheshimika. Walimu ni wengi zaidi kwenye ajira, sio? Lakini pia ni kuwa na walimu wengi, manake hata kwenye jamii zetu tunakuwa salama. Alikuwa anazungumza hapa mwalimu kuhusu wanawake ama walimu wa kike wengi kuwa kwenye safari ya Dodoma. Nadhani hata kwenye ajira walimu wa kike wanaweza kuwa wengi.
Yes.
Ni kwa sababu kina mama namna yao ya ulezi kidogo iko tofauti na kina baba. Kwa hiyo ni jambo jema walimu wa kike wakiwa wengi kwa sababu ya namna yao wanavyolea watoto. Kwa hiyo niwapongeze kina mama, lakini pia kwa kushirikiana na kina baba. Kina baba na nyinyi mnafanya kazi nzuri, msijisikie vibaya.